Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, ambaye leo tumepokea wageni kutoka Zanzibar na Dar es Salaam, ambao kule Zanzibar wanatoka kwenye bi'tha ya haji ya Tanzania, na bi'tha inaundwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Vyombo hivi viwili vimejumuisha taasisi zinazowapeleka watu hija, zinazosimamia watu kwenda hija. Iko taasisi inayosimamia kule Zanzibar na iko taasisi inayosimamia huku bara. Kwa hali ilivyo na mabadiliko ya hija ya kidunia, imeonelewa kwamba lazima bi'tha watoke waanze kuitangaza hija kama hija, kwa maana hija kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, ni nguzo ya tano katika Uislamu, na umuhimu wake ni kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka waende wale wenye uwezo. Sasa uwezo umegawanyika, kuna mwenye uwezo yeye mwenyewe anamiliki uwezo wa kwenda, lakini kuna mtu anawezeshwa. Sasa wote hawa wanaitwa wana uwezo. Kwa hiyo bi'tha wamekuja katika wana makongamano matano Tanzania, lakini tumepewa heshima mkoa wa Mwanza kwamba sisi ndio tutakuwa wa kwanza, na kongamano letu litafanyika tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi katika viwanja vya Nyamagana. Wito wangu nikiwa shekhe wa mkoa mwenyeji wa tukio hili ni kuwaomba Waislamu wa mkoa wa Mwanza, bila kujali madhehebu zetu, taasisi zetu, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tujipange namna ya kuhudhuria pale Nyamagana. Tumeweka Nyamagana kuepuka kuweka ukumbini, mtu asije akasema labda patahitajika kadi. Hatuhitaji kadi. Tunaziomba madaresi, zawia, umoja wa walimu, umoja wa wasoma Qur'ani, taasisi zetu zote za Kiislamu. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu waje waone uzuri wa Uislamu, waje waone Waislamu wanavyopanga mambo yao, waje na wao washiriki katika jambo hili ambalo mwishowe wa jambo hili itaombwa dua maalum, dua kubwa ya kuiombea nchi yetu. Kama mnavyojua, nchi yetu inapita kwenye kipindi cha uchaguzi, inahitaji sana kujinyenyekeza na kumkurubia Mungu. Kwa hiyo tutafanya dua kubwa pale kwenye kongamano hili la hija kuiombea nchi kwa ujumla wake. Mfano leo tuna viongozi wetu wakuu, tuna kiongozi mkuu kule Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini tuna kiongozi mkuu wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Tanzania kama Tanzania, ambayo Tanzania ile amani yake ndiyo fursa ya kufanya haya makongamano. Tutamuomba Mungu pale aidumishe amani ya Tanzania, adumishe utulivu wa Tanzania. Tunawakaribisha sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika viwanja vya Nyamagana.
Tumesababisha tuamke kwenye meza kuja katika kuilingania hii nguzo ya tano ya Kiislamu katika mikoa. Hichi ni kikao maalum kiliongozwa na Mufti Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kilifanyika mjini Dar es Salaam, na ilionekana ni kwamba tuna haja kama alivyosema Sheikh Mkuu wa Mkoa kwamba tusikae tukajiachia ili kuweza kuhamasisha Waislamu kwenda kufanya ibada hii ya hija. Ndipo tukaamua sasa kupitia katika mikoa yote ya Tanzania, na katika shughuli hii alhamdulillah, kwa mara ya mwanzo baada ya kuwa tumepata ridhaa ya viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa pande zote mbili, tuliamriwa kuja kuanza hii shughuli ya kuhamasisha hija kama ni baitha, sio kama ni vikundi vya hija, kama ni baitha Tanzania, tuanze katika mkoa wa Mwanza. Nini kilikuja mpaka katika mkoa wa Mwanza? Ni bahati iliyoje kwa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tulipigania sana tuanze katika mkoa wa Tanga, lakini tuliamua tuje kwanza katika mkoa wa Mwanza kuwalingania Waislamu wa Mwanza ili nao watu wa Mwanza kuweza kuongeza namba ya kwenda hija. Hii ndio ilikuwa ni shughuli kubwa na ndio lengo letu. Na tukitoka Waislamu wa mkoa wa Mwanza ni kwamba hii ni fursa yao kubwa, ni fursa adhimu, na kwa na uteule huu uliofanyika, tungaliomba wajitokeze kwa wingi katika tarehe 17 kuwepo katika uwanja tarehe 16 samani katika kiwanja cha Nyamagana, kiwanja cha Nyamagana inshallah, ili kuja kupata yale maelekezo, mabadiliko kama alivyosema Sheikh na mambo mengine, kwa sababu hija haipangwi na serikali ya Tanzania, inapangwa na serikali ya nchini Saudi Arabia, na imeleta maelekezo na kuna mabadiliko makubwa kama alivyosema Sheikh wa mkoa kwamba hija ifikapo mwezi 15 Shaban, ina maana harakati za hija ya mwaka huu hizo zimeshamalizika, na ifikapo mwezi wa tatu mwakani Kwa mwezi wa 4 watu wanatakiwa waanze kuingia nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada hija. Kwa
Haya tumeyaweka kwa sababu katika taasisi yetu tunayafanya kila mwaka, tunafanya evaluation kuangalia, lakini kila mwaka tukienda watu wanaongezeka katika asilimia ndogo sana. Hivyo tukaamua kufanya makongamano haya kwa kuakisi, tumehisi watu ama ukosefu wa taaluma ama kuna weakness nyingine. Hivyo tuna uhakika makongamano haya ikiwa watu haitaitikia ipasavyo, tutapata ongezeko kubwa la watu, na hii pia itaweza kuondoa ile zana ya siku zote tunapata mahujaji wengi wao wakifikia kustaafu kupata vile viinua vya mgongo. Sisi tunataka kuliondosha jambo hili. Kila tukihamasisha, tunataka tupate na wale vijana ambao kama ukiangalia nchi za wenzetu za Malaysia na wengine, unaenda hadi watoto wa miaka 18 wanaenda zao hija, wakati sisi watu wengi wanakuwa ni watu wazima. Kwa hivyo hapa tuna akisi katika nyanja tofauti, kwanza wingi wa watu, lakini pia kuweza kupata rika tofauti la watu wanaoenda hija.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.